Kwa jina naitwa Abedi Galus, ni meneja wa bandari za Ziwa Nyasa. Katika bandari za Ziwa Nyasa tuna meli tatu ambazo mbili ni meli za mizigo zenye uwezo wa kupakia tani 1,000 kila mmoja, ambaye ni MV Ruvuma na MV Njombe. Alafu tunajenga meli ya abiria ambayo itakuwa inapakia mizigo na abiria kwa wakati mmoja. Itakuwa na uwezo wa kupakia tani 200 za mizigo na tani na abiria 200 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni meli ambayo itasaidia watu wa kima cha chini kwa sababu itakuwa inapakia mizigo na abiria kwa wakati mmoja. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwa na mzigo wa aina yoyote anaweza kupanda kwenye hiyo meli, tofauti na zile za mizigo ambazo inahitaji mizigo mikubwa mikubwa. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitembelea nchini Malawi, ambapo katika makubaliano walikubaliana kule nchini Malawi na Rais mwenza ni kwamba tunapaswa kuboresha biashara kati ya nchi hizi mbili ikiwamo biashara ya usafirishaji. Malawi wamekuwa wateja wetu wa muda mrefu katika usafirishaji, lakini tunahitaji kuboresha zaidi ili tuboreshe mahusiano ya kibiashara kati ya Malawi na Tanzania. Baada ya maagizo hayo, wadau upande wa Tanzania tulilazimika kutengeneza timu ambayo inapitia ile miundombinu ambayo itatumika katika usafirishaji wa mizigo kutoka au kwenda nchini Malawi. Kwa hiyo timu hiyo kwa siku hii ya leo imefika wilayani Kyela ambapo kuna bandari ya Itungi na Kiwira kujionea miundombinu ya katika bandari hizi ikiwamo meli ambazo zinafanya kazi katika bandari ya Kiwira na Itungi, kwa maana pia Ziwa Nyasa zima. Wamefika, wamejionea meli hizi ziko katika hali nzuri na ziko tayari kwa kuanza kusafirisha mizigo kwenda Malawi, na tunatarajia kwamba pale mipango itakapokaa sawa tutaanza kusafirisha mizigo hiyo kwenda Malawi haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo napenda kuwaomba wananchi wa Tanzania vile vile wa Malawi waweze kutumia miundombinu ambayo tuko nayo katika bandari za Ziwa Nyasa upande wa Tanzania. Kama tunavyojua kwamba usafirishaji kwa njia ya maji ni usafirishaji ambao ni rahisi kuliko usafirishaji wa aina yoyote, kwa sababu ukisafirisha mizigo kwa njia ya maji gharama unayoitumia ni ndogo ukilinganisha na barabara. Ukisafirisha mizigo kwa njia ya maji pia mzigo unaopokea mwingi kwa wakati mmoja. Naweza kutoa mfano tu kwamba ukitaka kusafirisha tani 1,000 kutoka labda upande wa Songea kuleta Mbeya, inakuhitaji usafirishe malori 33 ili ufikie uzito ambao unaweza kubebwa na meli moja. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa wale wafanyabiashara ni rahisi zaidi kutumia maji kwa sababu anapata mzigo anaohitaji ndani ya muda mchache ukilinganisha na barabara. Vile vile inatupunguzia gharama za urekebishaji wa barabara kwa sababu tunapunguza trafiki kwenye barabara. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta serikali inapunguza ule mzigo wa kugharamia marekebisho ya barabara ya kila mara. Kwa hiyo hizo ni faida kubwa sana ambazo napendekeza wananchi watumie njia ya maji ili kupunguzia hata serikali mzigo. Wakati huo huo wanajitengenezea wenyewe faida kubwa kwa kuendesha biashara zao katika gharama ndogo, kwa sababu usafiri utakuwa ni wa bei rahisi pia. Pia tukitumia njia ya maji unayakinga mazingira yetu, kwa sababu kufanya tu mchanganuo rahisi kwamba ukitaka kusafirisha makaa ya mawe kwa mfano kutoka katika machimbo ya Ngaka kuleta Mbeya kwa kapasiti ya meli zetu, manake inabidi usafirishe malori 33.
Kwa ukiangalia mafuta ambayo yatatumika kwenye malori 33 na ukija ukilinganisha na mafuta ambayo yatatumika kwenye meli zetu, utaona kwamba sisi tunachangia kidogo sana katika uharibifu wa mazingira, kwa sababu mafuta ambayo tunayachoma kwa usafirishaji wa kupitia maji ni kiasi kidogo ukilinganisha na kile kinachochomwa na malori. Kwa hiyo nawashauri watu wote waanze kutumia usafiri wa maji, ni rahisi na pia ni wa haraka zaidi kulinganisha na katika bandari za Ziwa Nyasa. Mzigo mkubwa ambao huwa tunasafirisha kwa sasa ni makaa ya mawe, lakini vile vile tunasafirisha simenti ambayo inatoka kwenye viwanda jijini Mbeya inaenda kwenye miji mbalimbali ambayo iko pembezoni mwa Ziwa Nyasa. Hayo makaa ya mawe ambayo nimeyataja yenyewe yanatoka katika migodi ambayo iko upande wa Songea, inakuja mjini Mbeya kwa ajili ya matumizi kwenye viwanda. Vile vile yanaenda huwa yanasafirishwa kwenda nchini Malawi kwa ajili pia ya matumizi kwenye viwanda mbalimbali nchini